Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mrefu kuanzia mwaka 1987 ndo nililipata hili eneo tukiwa mimi pamoja na Bi Maimuna Swalehe. Tulipata hili eneo likiwa lina ukubwa inaweza kwamba hazizidi heka 3.5. Kwa hivyo tuliishi, lakini tulikuwa na matatizo ya kuhusu masuala ya kesi za kifamilia. Niliweka wakili, huyo wakili ambaye kwamba anaitwa Maftaha. Ile hiyo kesi ilikuwa ya kuweza kuzurumiwa hawa hapa watoto. Ningeomba niangalie, nione nikuonyeshe mali za hawa watoto. Amin, hawa familia ya hawa watoto. Mimi nilisimama kwa kupigania hiyo mpaka nikakomboa. Kwa vile kipato changu kilikuwa kidogo, kwa hivyo kwamba eneo likawa limeisha kwa kunusuru mali za hawa. Baada ya hapo kwamba kila tukiuza, nilikuwa na mke wangu Maimuna tukishirikiana A Z. Baada ya kumaliza hili eneo, na sisi wenyewe kazi tulikuwa hatuna, tunakula hapo hapo na biashara zetu zilikuwa ni ndogo ndogo za kawaida. Baada ya kumaliza hili eneo 2000, ilikuwa 2002, basi akaandika barua kwamba mimi hanitaki kumwandikia mama huyu hapa chini. Bila shaka ulivyopandisha hapo umeona nyumba hii hapa ya mkono wa kulia. Akamwandikia akamwambia kwamba mimi naondoka, ni buriani, nimefika huku porini mpaka sasa hivi sijapata chochote, maeneo yote yameisha, mimi naondoka. Na kweli akadai talaka kwa nguvu zote. Ilivyofika tarehe 7 ambayo kwamba ni Desemba mwaka 1900 mwaka 2002, ilibidi kwamba hiyo tarehe 7 nikampa talaka, nikamtaliki. Lakini baada ya kuita wazazi wake wakakataa kuja mara kadhaa, ili kuja kujaribu kwamba tulisuruhishe hivi, ikashindikana. Basi nikaona hao wote lao ni moja, basi nikamtaliki. Ni hapa hapa ndani ya huu msikiti, haukuwa hivi lakini hivi sasa umejengwa, huu umejengwa vizuri, lakini ulikuwa ndani huu msikiti tulipokuwepo hapa. Sawa, sio kwenye nyumba iliyobomolewa. Basi baada ya hapo kuja kumtaliki, babake akaja. Alivyokuja babake tukayazungumza. Je, mlichochuma nini? Mimi nikamwambia kwamba tulichobaki nacho hapa ni nyumba. Na ni kweli tulikuwa tumebaki nayo ni nyumba. Sawa. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, baba mtu ni muelewa. Akamwambia mwanangu twende, kwa hivyo tushughulikie hiki kinachoendelea. Yeye akakataa, akasema mimi sitotoka, tuyache kifamilia chao, wakayamaliza. Tarehe 21 akawa ametoka mwezi huo wa 12. Baada ya kutoka Januari akaanzisha kesi. Kuanzisha kesi akaenda BAKWATA. BAKWATA wakaizungumzia pale, ilibidi washindwe, wakapeleka mahakama ya wilaya ya Ilala. Kupeleka mahakama ya wilaya kwa Mheshimiwa Ngasoma, sijui yuko wapi sasa hivi. Mheshimiwa Ngasoma akaenda naye ile kesi hadi kufika mwisho kupata mashahidi ya pande zote. Akasema kwamba wewe unachodai nusu kwa nusu hapana, kwa sababu hukuwa mwenye kuchangia chochote. Wewe ni asilimia yako, na asilimia yako ni 25, kwa huyu 75. Akakata rufaa kwenda kwa Mheshimiwa Mrai. Kwenda kwa Mheshimiwa Mrai ikarudi ile kesi kwamba bado akawa ameshindwa, iendelee vile vile. Kuja kuendelea vile vile, kwa hivyo kwamba Mheshimiwa Minde sasa alipokea Mheshimiwa Minde. Mheshimiwa Minde kwa hivyo kwamba kwa vipimo vikaja kupima hii nyumba, vipimo wakazidisha, na mimi nilikuwa niko Tanga, wakapima nikiwa sipo. Nilivyorudi nikapinga kwamba nyumba yangu haina ukubwa huo, nilijenga mwenyewe, haina ukubwa. Mita 20 ni nyumba kubwa, mita 10 msikiti huu mita 10, mita 20 maana mara mbili ya hii. Nikapinga, kupinga nikakata hiyo rufaa, nikaenda kwa mheshimiwa nani, Mheshimiwa Shahidi. Mheshimiwa Shahidi akatoa amri kwamba ipimwe nyumba ambayo lakini asipime yeye yule wa awali, ipimwe vipimo vinavyoendelea. Lakini baada ya kupima tayari robo ya hiyo mali hakutaka kuweza kubadilisha. Akasemaje kwamba hukumu ile ile ya mwanzo kwamba asilimia 25 apewe mdai, asilimia 75 upewe wewe. Tukarudi kwa Mheshimiwa Minde. Kurudi kwa Mheshimiwa Minde ikachukua muda kidogo mrefu.
Kwa sababu kila nikijitahidi kwamba niweze kutoa hiyo pesa ile kulipa kidogo kidogo ilikuwa inakataliwa. Sawa. Labda nirudi nyuma kidogo hapo. Mheshimiwa Shahidi akasema hivi, wewe unataka kumdhulumu mke wako au hutaki kumdhulumu mke wako? Nikasema sina lengo la kumdhulumu. Akasema hivi, sasa mimi nasema hivi, mpe 1,500,000. Mheshimiwa Shahidi, mimi nikasema je, mheshimiwa nimekubali. Akaniuliza kwani umekuwa? Nikasema mheshimiwa, nilishasema kwamba nimpe 1,000,000 mwezi uliopita, amekataa. Mpaka sasa hivi nina milioni na 500,000 zaidi. Sasa akasema mpe, kisha karudi kumwambia nani? Musa Roma, na ambaye mwanasheria wangu. Musa Roma. Anamwambia Musa Roma, nenda waende kulipia kulia, aende akachukua hizo pesa kwanza. Sawa, kwamba anapunguza deni lake. Sawa. Hizo deni ambayo kwamba kwa kati ile itabaki, ile kilichobaki atakuja kumalizia. Yeye Maimuna akakataa, akasemaje hapana. Akamuuliza Mheshimiwa Mrai, Mheshimiwa Shahidi, akasema unachotaka nini? Unataka wewe nyumba, unataka nini? Unachotaka nini? Kwa vile alivyomuona kwamba jaji amekuwa mkali, ilibidi akapozesha sauti. Akasemaje kwamba Musa Roma, waende wakalipie katika ofisi yako. Huyu asaini na akisha saini sawa, mmoja abaki naye mdai, mmoja mdaiwa, na nyingine baki naye wewe, na nyingine lete kwenye faili. Tarehe 26, sikumbuka kama tarehe 26 ilikuwa ya mwezi gani, lakini nakumbuka tarehe 26 tukikutana hapa nije nijue kabisa kwamba tayari huyu keshapewa hela yake kama jinsi alivyokubali hapa, na kama hajapewa anamwambia sasa mdai, rudi hapa muda wote. Mimi siwezi kusema kitu ambacho kwamba hakipo kweli kabisa. Ile tarehe tulopeana siku ya Ijumaa, nilisema baada nikisha swali Ijumaa. Baada ya kuswali Ijumaa nikatoka hapa nikaenda kweli Lumumba, nikaenda nikamlipa hiyo. Sawa, akahesabu pale sa 1,500,000, akasaini, tumemaliza tukatoka. Kuja kutoka tukawa tunaendelea. Kesi kule imeshaisha, tunarudi sasa utekelezaji wa upimaji ule niliopinga. Kupima nyumba imeonekana kweli ndogo, imerudi ndogo tena. Kuja kurudi ndogo, kwambia kwamba mheshimiwa sasa nani? Tukawa tunafuatilia na mwanasheria, tunafuatilia hadi kufikia mwaka huu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba huyu hakimu tulompata alhamdulillah rabbil alamin, ambaye kwamba anaitwa Mheshimiwa Kihawa. Mheshimiwa Kihawa alituita tarehe 3. Nashukuru mwanasheria nilikuwa naye, nikaulizwa mimi kwamba Mustafa Hassan Lambeka mheshimiwa akasema hivi kwamba tatizo gani? Nikamwambia mheshimiwa, mimi tatizo sina. Hapana, una tatizo. Nikasema tatizo langu mimi, labda mheshimiwa nirudi nyuma kidogo ili uweze kunielewa, alafu nizungumze tatizo langu. Tatizo langu mimi, hukumu ya mwanzo kabisa ya mheshimiwa Ngasoma inasema mimi asilimia ngapi? 75, mdai asilimia ngapi? 25. Kwa hiyo mali tulioiacha nalo ni jengo la nyumba. Kama ni jengo la nyumba, sasa hivi mimi naambia kwamba mimi sidai chochote. Ndio hilo tatizo tu kwa kweli. Akaniuliza, je, umekubali kwa sasa kwamba pale pauzwe ili shughuli iendelee? Nikamwambia mheshimiwa, hilo ndio nalo. Kwa kwanza akanijibu hivi kwamba je, kweli kabisa wewe asilimia yako 75, huyu asilimia yake 25. Kwa hizo milioni 20 anazozidai yeye kwamba hizo milioni 20 sawa, pauze milioni 20 sawa kabisa. Milioni 20 yeye ya kwake milioni 5, wewe ya kwako milioni 15. Nikamwambia sina utata huo. Basi tukafikia hapo tulipofikia, alhamdulillah rabbil alamin. Sawa. Kwa vile tayari tumeshapa ndani alitoa pale, alitoa mwongozo tena. Akasemaje kwamba shughuli zote mumuone nani? Karani. Baada ya kumuona karani, mimi uwezo wa kupata hizo pesa sina. Ilibidi nilivyokuja, sawa, ilibidi kwamba niweze kukutana na majirani zangu. Jamani majirani, mimi kuna 1 2 3. Na hiyo hiyo siku tulikuja na Maimuna na watu wengine ambao walikuwa na wanunuzi na nini, tukaja ili kupima sehemu halisi isiyokuwa na mgogoro, na majirani pande zote walikuwepo. Baada ya kupima kumaliza tayari, sawa, mwenyekiti akaandika ripoti zake vizuri, na mimi kwa sababu kwamba nasema tufanye hivyo, sawa, nikawa nawasiliana na mwanasheria wangu vizuri, sawa, nikampata mnunuzi ambaye kwamba yeye ndiye mhitaji zaidi pale, kwa sababu barabara ya kwenda kwake inapita katikati ya eneo langu, na mimi sikuwa mwenye kuwa na tatizo lolote kwamba akichukua huyu ni sawa, kwa sababu hili eneo kwa yeye linamfaa, si kwa kupendelea, kwa haki ilivyo, kwa sababu kwamba mwenye njaa anakula mwenye njaa, kwa sababu mwingine akija anaweza akafunga sawa lile eneo, lakini sina upinzani, naomba tu ieleweke hivyo.
Basi nilipompata yule akakubali mwenyewe, si ndio? Basi akatoa hizo pesa. Pesa tukawasiliana na mwanasheria vizuri tu, nikapeleka wapi? Ambapo kwamba benki ya nini inaitwa NBC, N nini inaitwaje? NBC, NB NB N N hapa sio NMB, NBC, NBC ile benki ya vijijini.
National Bank of Commerce.
N
Kuna NBC, kuna NMB, kuna CRDB.
Nini? CRDB, CRDB, naam, CRDB. Tukaenda kule kwa sababu tulishapewa maelekezo mahakamani ya kuweza kuzitumia. Basi tukaingiza vizuri, sawa. Baada ya kuingiza vizuri, wale wakatoa ripoti kuwa mpaka siku ya pili yake ambapo kwamba BOT watakuwa wameshapokea na majibu watakuwa wameshaleta. Ilikuwa siku ya Jumatano kweli. Alhamisi mapema tu nikaitwa kwenda kuchukua ile karatasi ambayo kwamba ya marejesho kule mahakamani. Nikapata karatasi ya marejesho siku ya Alhamisi, nikarudisha ili kumuonyesha mnunuzi kwamba bwana, hii hapa nishapata, sawa kabisa. Basi nikapeleka siku ya Ijumaa, kupeleka siku ya Ijumaa, sawa. Baada ya kufika mahakamani, kalani akaniambia kwamba la, umeleta nyumba imeshauzwa. Mimi nikamwambia je, hakuna nyumba pale, pana kiwanja. Sasa na kama kimeuzwa hata sijui. Basi lakini mimi kwa sababu mheshimiwa akasemaje masuala kumuone huyu hapa pale palipoingia, akasema muone huyu hapa. Basi yeye akawa anatoka, napokewa vizuri tu mahakamani kwa kweli. Basi akachukua ile nini, ndo karani ndo ananiambia kwamba pale pameshauzwa tayari. Pameuzwa yeye. Sina taarifa zozote. Basi tukawa tunarudi tunafuatilia. Wiki ya pili nikaitwa mahakamani. Kuitwa mahakamani nikawasiliana na mwanasheria wangu. Mimi kubwa kabisa nilikuwa najua kabisa tunakwenda kumaliza kesi. Ndio kubwa. Nikawa namuita mwanasheria wangu ili tuweze kufika pale tuyafanye hayo ya kuweza kuyafanya. Tumemaliza. Basi kufika pale mimi naambiwa kwamba nani alinipa ruhusa kuweza kuingiza pesa kwenye akaunti, na mimi nina mwanasheria. Sasa mimi nikamwambia mheshimiwa, haya yalizungumzwa hapa hapa na mwanasheria wangu kwamba akawa kaniongoza hivyo. Akasema hapana. Kwanza amesema hapana, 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 haiwezekani. Mahala kama pale uweke shilingi milioni 5. Milioni 5 ni asilimia ya yule, na tayari nilishaanza kulipa huko nyuma. Sawa. Kwa taarifa nilizonazo kwa pameuzwa. Unajua pana kitu kimoja huku si lazima nifike, lakini unajua majirani ndio wenye ushahidi mkubwa sana. Majirani hawa waliofika kukata msitu, si ndio? Hawa ambao kwamba waliulizwa na majirani, jamani, mbona mnaingia mnakata vipi? Wakasema hapa pameshauzwa. Milioni ngapi? Milioni 25. Milioni 25 pameuzwa lini? Anasema sisi tumepewa kazi tu. Lakini ni maneno ya kuja kuja tu, lakini kwa ushahidi hakuna. Jana nimetoka kuongea na mwanasheria, nikamuuliza kwamba mpaka sasa wanakata hapa na nasikia kwamba pameuzwa, na wanaozungumza hivi ambao kwamba wale waliopewa tenda ya kuja kukupasafisha hapa. Je, unalijua hilo? Akasema hapana. Je, nitafanyaje kwa hizi haki zangu mbili? Kuna haki ile ya kwanza nilishaingiza kwa ajili ya kumaliza robo yake, nina asilimia yake 25, sawa, iko kule. Na ya pili kwamba pale pameshauzwa, na wewe unasema ni hivyo. Je, asilimia yangu hii 75 nitaipataje? Mheshimiwa amejibu tena, maana mimi ndo kulala ndo hapo tunapolala. Sawa? Ndo hapo. Nilikuwa nazungumzia hapo. Anasema hivi kwamba wewe nenda kamuone hakimu mfawidhi, mwambie hivi, mimi ndiye fulani, sawa, mimi Mustafa Hassan. Je, pale ninaona panashughulikiwa, pameshafyekwa, je, pameuzwa? Kama pameuzwa, je, pesa yangu nitaipataje? Hii lugha ni dhaifu, mimi sikufurahika nayo. 13 Januari 2013 mwezi wa tatu nilivyotoka kule tarehe 20 18 14 nilivyokuja ilibidi kwamba wanijengee kijibanda hicho hapo. Kwa hivyo kwamba kile kijibanda sasa kama kupikia na shughuli zingine zenyewe za kutafuta mariziki na nini ni kule. Sasa 2013 mpaka sasa hivi 2023 hapo tunaweza tukapata miaka mingapi? 10. Kwa vile sasa tuko kwenye mwezi wa 6, nasema na miaka na miezi mitatu, ina maana miaka 10 na miezi mitatu juu. Niko hapo nje. Mvua inanyeshea tu hivyo. Hapo mwanzo nilikuwa naambiwa kabisa kwamba huu msikiti kwa kule hivi vyote vinavunjwa ni upande ule wa kule. Ndipo mimi nikawa mtata kushirikiana mauzo ya aina yoyote.
Vyote karibuni kwamba ili msikiti katika kijikingo hicho ukuta ule wa msikiti ndio nilikuwa naambia ndio mwisho kwenda kule. Hata madalali walivyokuja kunadi hapa, kila mtu akija msikiti unakosa kabisa uwanja. Yaani hapo kwisha hapo pote kabisa umekwenda. Mwenyekiti wa serikali za mitaa ilibidi akalalamika kiusi kifaa kifupi kwamba nadhani alisikilizwa ule mnada haukufanyika. Walifika lakini mnada haukufanyika. Mahakama kifupi kwamba mwenyekiti akatoa mawazo kwamba mahakama itupe maelezo kamili kwamba huo uwanja wenyewe unauzwa ni mita ngapi. Nashukuru kwa tarehe hiyo tulipokwenda tarehe 3 sawa mwezi wa 5 likatoka lile. Mwenyekiti wa serikali za mitaa na ujumbe wake wakaja kupima. Walivyopima kile kijipande sasa, kwa kweli alhamdulillah kwa rabbil alamin, walikuwa wameingia mashariki, waliingia kusini, waliingia kaskazini, waliingia magharibi, walikuwa wameingia, lakini kipimo kile kilichopita ni kiko ni sahihi kabisa, ni kile kisehemu chetu moja. Na ya pili nilizungumza mwanzo kwamba palipothaminiwa milioni 25, milioni 20 ni nyumba, sio hizi sehemu mbili. Hizi sehemu mbili kwa kweli kwamba zimetoka bila kuuzwa.
Mimi naitwa Umaya Khalid Athmani, ni mjumbe wa msikiti wa Haznat Islamic, kwa jina kubwa kwa msikiti wa Miraba. Mzee kama hivyo unavyomuona makazi yake anapoishi ya shida sana. Riziki sisi wanajumbe ndio tunamchangia changia hela kula, na yeye mzee ndio aliotoa wafu kwenye eneo hili kujengwa msikiti, na ndio maana tunampambania kusudi apate haki yake. Kwa vile hapa kitongoji wanafahamu kuhusu mazingira wa imamu wetu kwamba alipopata nani matatizo haya, basi wanakuja, najua wanakuja usali, sio kwamba nani moja kwa moja, wanajua kwamba mazingira mzee Mzaruba alopata nafahamu kwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.